Mwenzangu alotangulia kuongea juu ya Karim Mandonga Mtukazi alikuwa anaongea kiuoga tu baada ya kujua Mandonga katoka choro gani. Said Mbelwa mimi namjua, ni kakaangu kashakuwa mzee, avumilie tu mishindo ya pilika pilika zangu, kwa sababu mimi sina kulemba. Yaani na ngumi za kigeni ziko nyingi sana zinazaliwa Karim Mandonga Mtukazi. Mimi Moro ndio home na sitakuwa na kusubiriana. Mimi sipigani ngumi za kusikilizia mzee. Tutapigana siku hiyo kama kanulia mamangu. Akaa akijua Said Mbelwa. Yaani hapo kayanunua kwa Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi sio mtu wa kupoa. Nimekuja na slogan nyingi kwenye ngumi. Sasa nimekuja na mpya. Na hii ngumi ndio ndaisafirisha moja kwa moja kuipeleka kwa Said Mbelwa. Karim Mandonga Mtukazi ndani ya mkoa wa Morogoro lazima aone kitu cha kigeni. Nina ngumi inaitwa Ndoige. Hii ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni, ambayo ngumi hiyo ukikaa kushoto Mbelwa unakutana nayo, ukikaa kulia unakutana nayo. Ni ngumi ambayo inakunja kona. Yaani ngumi hii ikitumwa kama parapanda. Yaani hiyo ngumi haimwachi mtu salama. Mandonga Mtukazi nimekuja kikazi kweli. Na hii ngumi ndio nampelekea Said Mbelwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Inaitwa Ndoige. Yaani hakuna mapigo mapya. Ni pupu, ni mchezo umekwisha. Hiyo anaifahamu. Kwamba sina kupumua, sina kusubiri. Akitaka kujua kama Mandonga Mtukazi ni mtu aina gani, yeye anatakiwa apigane tu mzee. Mimi sina kogo za kusema naweka moja na acha. Yaani afunge traki la kupigana. Hii ngumi ndio hii haina kusubiri. Ni pu pu imekwisha.
Ina kona.
Akae kijua hii ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige. Ni ngumi inakunja kona kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ukienda dukani kununua vocha, yani jero tu kisa Said Mbelwa ngumi imekufuata mgongoni. Kwa hiyo akae akijua Mandonga Mtukazi sijakuja kipole. Yaani akinipiga nimempiga na nikimpiga nimempiga zaidi. Ana sera kwangu mimi Mbelwa. Mandonga Mtukazi ndio mimi. Kwa hiyo akae akijua wadau wote tarehe 25 mwezi wa 11 waje wa mkoa wa Morogoro waangalie Mandonga Mtukazi kaja na mfumo gani mpya. Yaani nakuja na slogan mpya. Hiyo ngumi ndio ije inamuhusu. Kushoto akae nayo, kulia akae nayo. Hiyo ngumi inakunja kona mzee. Ikitumwa kama parapanda. Yaani huwa haimwachi mtu salama hiyo. Mandonga Mtukazi, nashukuru kuongea leo na media zote na wadau wote wa Tanzania na wanachama wa ngumi wakae wakijua Mandonga Mtukazi Tanzania kama niliweka ahadi yangu. Yaani wakae wakijua Morogoro siku hiyo mambo yanaharibika. Said Mbelwa kazi unayo. Yaani hamna kuuliza, Ndoige na kuhusu mzee.
Inatosha fikiri.
Mchomoko tumeiacha sasa hivi.
Mchomoko imepita tayari.
Wakati mchomoko umeisha hiyo. Yeah? Ya mtu kiazi. Ya. Ya, Mandonga Mtukazi sio mtu kiazi. Mtu kiazi ni kile kilichokosa mzizi. Mandonga sio mtu wa rahisi, ni mtu mtikisiko. Said Mbelwa kashakuwa babu. Yaani cha kwanza mlevi, cha pili mgonjwa, cha tatu mzee. Yaani akaa akijua Ndoige na musu. Ni pupu anakaa chini. Mimi sio kama kina Maugo Maugo wazee wazee. Hii kakutana shughuli ngumu, tena ngumu kweli. Hii hela aliyochukua kina Mbongo lazima akaijutie Morogoro. Ajue kabisa wadhamini wamempa hela, lakini hela ya moto, sio hela ya laini. Akae akijua mimi sikai kurelax, sikai kulabata. Mimi mabondia wote nawatia moto, waje na moto. Yaani waje kweli tupigane. Sawa bwana, mimi nimekubali ngumi na nimezipenda ngumi. Ukinipiga nimekupiga na nikikupiga nimekupiga zaidi. Mandonga Mtukazi, nimekuja kikazi. Kwa hiyo kama alinukuu mengi, si kiazi, si muogo, hizo ni nyimbo za taarabu. Ila akaya akijua kaka nimeshamsoma mambo yake yote, kaka namjua vilivyo, sio jana wala juli Mbelwa, anajua mimi Mandonga Mtukazi kabla sijaingia kwenye kazi ya ngumi, kipindi na watoa walompiga yeye wamepitia mikono yetu. Sasa hivi sasa akaya akijua, cha kwanza nilichomwambia mgonjwa, cha pili mlevi, cha tatu mzee. Ni kukutana na ngumi, yani ngumi ndio ije na ukunja kona. Ni pu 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 imeisha.
Basi
Yani nikimpiga, yani akinipiga nimempiga na nikimpiga nimempiga zaidi. Mandonga Mtukazi. Wa Tanzania sana washukuru kwa hilo.
asante. Asante.
Pambano kubwa kabisa Morogoro, kwa sababu kutakuwa na buti kali sana siku hiyo, nikiwemo mimi ambaye nitapigana na mpenzi wangu ambaye anaitwa Damiani ambaye anatokea Argentina, na pia atapigana na blaza yangu Dullah Mbabe ambaye atapigana na bondia mmoja mkali sana ambaye aitwa Mbia Kangu. Shona so ndizi hiyo Mbia Kangu. Kwa hiyo yani itakuwa shosho, na pia itakuwa na pambano lingine kali zaidi ya kwa bro wangu Saidi Mbelwa pamoja na bro wangu Karim Mandonga. Kwa hiyo wana Morogoro, wa Tanzania kiujumla, mnaotupenda ndugu zetu, karibuni siku hiyo.
Msemo wetu afile munu asigale munu. Sasa hivi wakati tunabadilisha, tunakuja nyingine. Mzalamo kalonga ubwiga umala. Tukutane tarehe 25. Yaani urafiki umeisha.
Ah, upiga nini?
Ubwiga umala.
Upiga umara.
Yaani urafiki Umeisha, kwa sababu Wakongo naona sasa hivi watakuweka urafiki na mimi.
Upiga umara. Kutuzoea kabisa.
Kwa hiyo sasa kocha wangu Habibu Kinyogoli Master, nadhani wote mnamjua, mpaka dakika hii tumeweka timu kambini.